Mambo vipi mtazamaji wetu wa WATV, mimi hapa niite KSB Kisco, mtu wa watu, sina gabana na mtu. Na kama unavyoona pembeni yangu niko na moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri hapa Nyarugusu Camp, na si mwingine bali ni Follow Bugatti Kapulu Matete, Baba Mbochi. Bwana niko naye hapa na nitaishi naye, tutaongea mambo mengi tu kuhusiana na mziki ya kwa maana siku hizi tunamuona kabisa Follow Bugatti Kapulu Matete ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vitu kwa kasi sana. Na ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, like and comment, utakuwa umetisha zaidi. Utakuwa umejiunga na familia yetu, utakuwa unapata update zetu kila iitwapo leo. Nyuma ya kamera ni Deki mpoteza ahadi. Bwana kaka, inakuwaje?
Sana mzee.
Mambo vipi?
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia.
Namshukuru.
Ya.
Kama
Kama kawaida Kapulu Matete
Follow Bugatti Matete, Baba Mbochi Kabadi, mzee wa maboda siku hizi.
aka Kabadi. Yes. Aka Vomvo.
Bombo nahisi ni kama ujumbe.
Yeah, hii inaitwa Vomvo hiyo.
Ujumbe huo, lakini
Unawafikia kwa wahusika wanaelewa maana Mvomvo nini.
ya wanaelewa.
Ya, wanaelewa.
Wewe umechomoa chuma yako yani tofauti.
Yaani tofauti chopa ile.
Yaani sio kulinganishwa ile.
No, tofauti sana. Yaani kwa muonekano mpaka kibei zaidi. Yeah.
Ya labda kwa wasiojua unaweza ukashare na sisi basi hata tu bei imechukua shilingi ngapi?
No, promotion yangu haipo hivyo bro. Kwa kusema kweli tu ambao wanajua gharama zile boda wanajua za ni shilingi ngapi. Ah, sio zile boda, zile mvomvo.
Mvomvo.
Wanajua gharama zile mvomvo, wanaweza kujua tu ni shilingi ngapi. Kwa kuongea sasa hapa kwenye interview labda nilivyoichukua tunaona kama uongo kama ukweli, kwa watu wanatakiwa tu waishi na wenyewe wakitaka kujua waende wakaulizieni Kasulu na sehemu zingine zingine mboga zinapatikana, basi watajua.
Wakifika Kasulu ulize mvomvo zinanunua shilingi ngapi?
Hiyo zaidi sana kusema kweli, hizo ni vitu vinatokana na nini? Zanzibar. Zanzibar ndio waga zipo sana. Zanzibar, India, Dubai hizo zinapatikana sana. Labda sasa sije huko Tanzania kwa ajili ya masoko, unajua soko zipo sana sana huko. Yeah.
Tunaona Follow Bugatti ni moja kati ya wasanii ambao ni Waislamu. Umetoka kwenye mfungo, tuambie kwanza mfungo ulikuwaje?
Ya, Mwenyezi Mungu amesaidia, alhamdulillah tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri. Na nasema siku moja ndio niliwahi kufeli kwa sababu nilikuwa naumwa, pia nimeilipa. Kwa sababu nipo fresh, nipo free sana.
Hauna dhambi kabisa.
No, sina dhambi, na sawabu tu hapa. Baraka ndo nimejaa nazo.
Baraka kama baraka.
Yeah.
Lakini maneno ambayo yanaendelea huko mtaani, watu wanasema kwamba Follow Bugatti kabla alikuwa sio Muislamu. Amekuwa sasa Muislamu baada ya yeye kupata umaarufu na kuwa msanii.
No, mimi nimezaliwa kwenye dini ya Uislamu. Nimekuwa katika dini ya Uislamu kufikisha miaka 7 nikaja hapa Tanzania Nyarugusu. Nikakuja kuona familia yangu, yani wajombani kwangu huko wakina bibi, mama mdogo. Bibi ndo akaniingiza kwenye dini ya Ukristo. Maana bibi mwenyewe alikuwa ni Muislamu akaokoka. Akaniingiza katika dini ya Ukristo, nikakaa nilimba mpaka kwaya pale. Hii nikaona mbona kama sio fresh.
Kama
Kufikisha miaka 15, 16 nikasilimu upya tena nikaendelea na dini yangu. Ndio kama hivyo.
yani tuseme Follow Bugatti ulirudi tena kwenye Uislamu kabla ya kupata jina hivi ambavyo tunakujua sasa hivi.
No. Yaani kabla sijakuwa tuna jina nilikuwa nisharudi. Maana niritadi kwanza hapo kwa miaka 10 au 11 hivi nikaritadi. Nikakaa kama kwenye Ukristo nikakaa kama kitu ya miaka miwili au mitatu niko tu kwenye Ukristo. Lakini tena nikasilimu upya nikarudi. Sio kwamba nirudi kwa sababu ya maarufu, no, nirudi kabla sijakuwa maarufu. Yeah.
Lakini mambo ya dini umeyashika sana, mambo ya Uislamu.
Sio sana hivyo hivyo kidogo kwa sababu elimu sifuatilii sana, maana nafika muda madrasa nashindwa kwenda. Lakini mdogo wangu aga anasoma, akija kidogo kidogo ananidokeza.
Lakini kuna baadhi unayajua.
Kuna baadhi nafahamu.
Ya, hivi ni kipi ambacho yani, ama tuseme kwamba ni nini maana ya kufunga kwa Muislamu? Ile mwezi wa Ramadhani mnakaa kabisa mwezi mzima mmefunga.
Sasa wewe nikwambie wewe kama Muislamu au niambie Uislamu?
Waambie Waislamu ambao wanatutazama kwa sasa hivi. Ya, kuna wengine wanaendaenda lakini hawajui maana ya mfungo.
Fresh. Mimi kwangu ni Ash, zone ya 3 klasi ya 4 karibu na bomba, tuulize kwa flow ni wapi. Yaani Muislamu tamba leo nikapenda niulize, aniulize kuhusu swala la mfungo wa Ramadhani tunafunga kwa sababu gani? Aje nitamwambia.
Haupendi kuongea kwenye interview.
Sasa media ni wapatie taarifa kama ile kwa sababu gani? Hapa kutangaza tofauti tofauti wa Kristo nini, watu tofauti tofauti angalia. Sasa inakuwa make sure na dini ipo hivyo. Yeah.
Lakini pongezi kwa ngoma yako, ngoma ya Maadui, ndio ngoma ya mwisho ambayo umeposti kwenye channel yako ya YouTube. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri na watu wameipokea kwa makubwa sana. Wewe ulitegemea itapokelewa vile ambavyo imepokelewa?
Na kwanza pale kusema kweli audio yenyewe nimeiposti rafu. Audio ni posti rafu kwa sababu kuna producer alikuwa ashanikawiza na ifika mwenyewe muda wa Ramadhani ulikuwa ushafikia kuposti. Nikaona tu ni post hivyo hivyo kwa nilikuwa sifikiri kama inaweza kupokelewa hivyo. Sasa hivi tupo na K5 ya naona mapoint.
Na mapointi.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesaidia nenda vizuri na Mungu tu ni mkubwa sana, unajua kile anachokifanya, bado mashabiki zangu wananipenda na wananifuatilia, wanapenda ninachokifanya. Yeah.
Yaani na challenge pia zimekuwa nyingi Challenge, watu wamechallenge sana pale kwenye ile ngoma.
Yeah, wengi sana. Unajua mimi TikTok ndo waga huko sifeligi sana. Kwa hiyo TikTok wananikubali sana sana. Yeah.
Maana ukubali sana.
Sana kabisa.
Hivi ukisikia msanii, mtu shabiki anakuambia kwamba Follow ni moja kati ya wasanii wakubwa, lakini YouTube kuna baadhi ya wasanii wamemkanyaga sana kwenye subscribers. Wewe hii waga na kuingiaje?
Waga nachukulia kawaida kwa sababu hapa kambini msanii wa kwanza kuja kutrend, msanii wa mwisho kutrend hapa alikuwa ni mimi. Nikutaga watu wamesha trend na mimi ndio nilikuwa msanii wa mwisho kutrend hapa ni mimi. Na mimi tena kwa msanii wa mwisho kufungua YouTube wa mwisho ni mimi, maana nilikuwa nafanyia YouTube ya kundi. Nikuja kufungua hapa 2023. 23, 24 ndio nilifungua mimi YouTube yangu. Hapo kwa tumeenda Kongo kurudia. Sasa nimekuja kufungua hapa sasa hivi nishakuwa na K9. Sasa unaona kama nakimbiza sana. Kwa hiyo najikutaga na YouTube kubwa kwa sababu nilikuja kukuta watu ambao wana YouTube zaidi yangu. Yeah.
Lakini pia kundi yako ya True Music ya tungeiongelea kwanza hapa, kwa maana ni kundi ambayo sasa hivi hatuelewi. Kwa maana zamani tulikuwa tumezoea tukiona ngoma ya True Music basi tutamuona Follow akiwa ndani, tutamuona Young Fist, tutamuona yani yeyote ule. Lakini sasa hivi imekuwa ni kama tofauti, Follow anapiga kazi zake, yani mambo kama hayaeleweki eleweki.
Ya, unajua True Music tuliishi sana kwa nusu mkataba, nusu mkataba. Tulifanya, lakini mwisho wa siku tuligawanyika. Tuligawanyika, kila mtu akaenda sehemu yake. Ila mimi niliona mimi nina nguvu sana kushinda wengine. Nikaona sasa nimchukue mdogo wangu Fisi, pia nisajili wasanii wengine baadhi, nikasajili wasanii tukakuwa kama 5. Ila kati ya hao kuna mmoja walitoka, nikabakia tuna Sam na Young Fisi. Kwa pale nikawatengeneza kama Bana Ponga. Kwa hiyo ile ni lebo ambayo kila msanii ana uwezo wa kufanya kazi yake binafsi, ila mimi nafanya na washirikisha sana kwa sababu bado nataka niwasukume, nataka niwapatie jina ili sasa waanze kufanya kazi kwenye channel zao, maana kila pale msanii ana channel yake.
Sasa hivi tuseme ni Bana Ponga. Sasa hivi sio True Music.
True Music ni Bana Ponga family.
Bana Ponga family.
Yeah.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bana Ponga hamjawahi kufeli.
No, si maana mwisho wetu kabisa kufanya kazi ambayo tumeifanyia promotion ni mwezi wa 12. Na huu mwezi wa 12, 11 na 12 tulifanya kazi mbili. Mimi nilifanyia Wabwelwa na hiyo Bakonge. Zilikaa mtopo mpaka sasa hivi hatujafanya kazi yote ambayo tumeiwekeza promotion. Tofauti na challenge ya Mawa, watu wengine wanaita Jesu Kongole. Ndio sasa hivi ambazo tu bado zinatamba na ndio ambazo tumezifanyia sisi kuziwekeza nguvu kidogo. Kuonyesha bado tuna nguvu, tuna uoga, tuweze tukafeli kwa kazi zetu tukiamua kufanya. Yeah.
Tupe siri ya mafanikio, huwa ni kitu gani ambacho kinasababisha na ni Follow Bugatti na Bana Ponga wote wakifanya ngoma huwa inaenda zaidi kushinda wasanii wengine au malebo nyingine ama ambao wanajitegemea kivyao?
Yeah, kusema kweli mimi kama Follow kwanza nilijuaga sana kuteka mshabiki wangu. Kwa mshabiki wangu alinikubaliki sana. Nikisema nilianza kufanya kazi na mshabiki akasema yes, Follow anafanya. Kwa ni vigumu sana kuniacha kwa sababu kazi ambayo nilianza nazo mimi kwao ni kazi ambazo zilikuwa napatia mwongozo na kuweka sawa katika maisha. Kwa baada hapo kuwaelekeza kwanza maisha jinsi yalivyo, historia ya maisha, idea mbalimbali. Kwa hiyo nikakuwa kama nimeteka soko. Kwa hiyo hata nifanye muziki wa aina gani, siwezi nikakosa K5 kwa siku 4 au siku 3, ni vigumu kwa sababu ni washabiki nishakuwa nao. Yeah.
Hivi ushawahi kuwaza itatokeaga kwenye kuwania tunzo ya wewe ukakosa kwenye kipengele chochote?
Yeah, haijatokeaga. Ila sema tu ndio hivyo, mimi waga sipendi kwenda kuwania tunzo kwa sababu wananiwekaga kweli, lakini nashindwaga kusambaza na kuweka ile promotion kwa sababu nakutaga tuzo za hapa hazipo fresh sana, hazipo kihalali, zipo kwa zinakuja kimakosa na wanazigawa kimakosa. Kwa hiyo ile nguvu tena kushobokea sana tuzo za hapa nakuwa sina. Yeah.
Lakini mziki wako hivi unahisi kabisa mziki wako ambao unafanya ni sahihi watu wanavyokulinganisha na wasanii wa hapa?
No, brother, mimi ni mwimbaji wa tofauti sana kusema kweli. Kila mwimbaji ambao utaniletea mimi naweza nikaimba, lakini tofauti na wasanii wengine wa hapa. Kuna wasanii ambao nikiwapeleka kwenye pigo zangu hawataweza. Mimi nikiamua kulia kwenye wimbo nalia, nikicheka nacheka, nikikaa serious na sana, nakaa serious, Swahili napiga, Bembe napiga, Kiingereza napiga kidogo kidogo, Faransa napiga, hadi mpaka Lingala napiga kidogo. Kwa hiyo kiasi kwamba lugha nyingi naziimba na melody nyingi nazipiga, Bai Buda Afro, yani nyingi sana naimba. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa wasanii wa hapa, msanii ambaye anaweza kuwa Bai Buda ni Fire, Fane pamoja na Sam ndo wasanii ambao nishasikia wanapiga Bai Buda hapa. Wengine wote hata muziki hawafahamu. Labda waanze kufahamu kupitia sasa sisi ambao tunaufanyia promotion. Yeah.
Lakini tena huko mtaani watu wanasema kwamba Follow Bugatti ni msanii ambaye anamuiga Nyagomeni. Anamuiga kwa maana baada ya Nyagomeni kuchomoa chuma ndio tukamwona Safulu naye kachomoa. Hii ina ukweli ndani yake.
Yaani mshabiki lazima aseme. Mimi nilizaliwa nilikuta watu wanamsema mama yangu na ndugu zangu ambao wamenitangulia. Kwa ndio sasa nikakufa nikaachaga tu watu wanasema. Kwa kwenye hii dunia nilikuta watu wanasema na siwezi nikakatazwa asiniseme, hapana. Lakini bodaboda kama amekuja kununua bodaboda yake siku hizi, zamani au siku hizi mimi nilikuwa nanunua bodaboda zingine tofauti na zile zamani. Ya mimi niko na bodaboda mbili kubwa. Sasa hivi nikamchanga na nguvu mvo hapa ko.
Mbombo. Sio boda hiyo.
Mvomvo kwa mimi sio boda, ni mvomvo. Kwa hiyo nishakuwa tofauti nao tayari.
Kwa kama utasema mimi nimekopa, nimefanya yote ni fresh kwa sababu ule ni usafiri kama usafiri mwingine. Yeah.
Sasa hizo boda zako mbili, boda zako ambazo ziko mtaani sasa hivi, hizo kazi zake ni tuseme kwamba ni kama kitega uchumi.
Yeah, anza biashara nitaka uchumi. Unajua mimi na familia. Sasa hivi nahesabia watoto watatu. Kwa kama na watoto watatu, mmoja ndio siwezi nikamgharamia kwa sababu yupo sehemu ambapo kuna hela. Lakini kule wa Kongo natakiwa nifanyie gharama na hapa Tanzania natakiwa nifanyie gharama. Kwa sasa ni vigumu sana mimi kutokuweka kitega uchumi kama boda kwa sababu ni kitu ambacho kwa wiki kinaniingizia hela nzuri. Yeah.
Pia pongezi, naona kabisa umekuza. Niliona juzi juzi tu hapo, ilikuwa kama ni wiki iliyopita, ulikuwa umemposti mtoto wako ambaye ilikuwa ni birthday yake. Yaani moja kati ya kitu kikubwa tuseme kwamba msanii wetu ambaye anazidi kupeperusha bendera ya Wakongomani ama ya Wabembe amekuza.
Yeah, nimekuza mwanangu kafikisha mwaka ule ndo mwanamke kwenye watoto wangu wote. Yeah, yule ndo binti. Kwa nampenda sana ya.
Hivi we unahisi kwa hapa nyumbani kwetu hapa kambini, kuna msanii ambaye kwa mapato tu ya kimziki, kuna msanii anaweza kalinganishwa na wewe?
Kusema kweli kila mapato ya mtu ni siri, lakini na imani tukiweka viral kila mtu aoneshe uwezo wake. Kwa mimi sionagi kama kuna mtu anaweza kuwa na mapato zaidi yangu kusema kweli. Ingawa kila mtu mapato yake ana siri yake mwenyewe. Lakini najikutaga sijui kama kuna mtu anaweza kuwa na uwezo kama wa kwangu. Ingawa naishigi kama boya, lakini najua mimi ndo na kipato gani kwenye maisha yangu ya. Yaani kimuziki mpaka kimaisha ya kawaida nipo vizuri. Yeah. Sio kama zamani no.
Leo napenda tushare kama itakupendeza, ututajie vitu ambavyo unamiliki tu, ambavyo vile tuseme kwamba ni vitega uchumi ambavyo vinakuingizia pesa ili wasanii wengine wakasome.
Bro, kusema kweli mambo yangu siwekagi sana public sana. Ila mimi ni mzuri sana kuwekezea kwa watu, yaani biashara yangu gani sana kwa watu. Na mimi sikuwagi naweka kitu kwangu. Kwa mfano kwangu huwezi kaona pale saloni duka la vitu vingine huwezi kaona. Lakini ni siri ndogo tu. Soon mimi niko natambulisha saloni Makere pale nayo. Hapa kambini tu. Kama unafika kwa mama yangu kwa bibi huko. Pale kuna kutega uchumi gani? Ukikuta kipo pale kitega uchumi basi ujue ni cha kwangu. Pesa bodaboda zipo mtaani. Na vingine tu ni siri.
Kuna vitu vingi.
Babangu yupo Kongo kuna kule nina uwanja ambao sasa hivi wanajenga. Kwa mimi bro nipo vizuri tu. Mungu ananisaidia. Nikikosa nikiumba mimi mke wangu ananiagizia hela nafanya fair na naokoa vitu vingine.
Sasa hivi tutegemee kama ni mwezi wa ngapi hivi saluni ya Follow Bugatti Kapulu Matete itakuwa imekamilika Kasulu?
Lakini na Makere hapo lakini sitaposti.
Autopost.
Sitaposti.
Lakini hata Dikiril naye aliongelea hilo, alisema kuwa kuposti ni ujinga. Alisema kuwa kila kitu ambacho utakafanya wewe kama msanii unaposti inakuwa sio, ni ujinga ujinga, bora mashabiki waone wenyewe.
Na ndio maana mimi kipindi ninunua boda, sijui kama mlionaga kwa status yangu yote ya WhatsApp wala Instagram, popote pale mtandao wangu ulipo, kama mliona niliposti boda yangu. Haiwezi kawezekana. Ila kwa sababu nyewe TV mliona naitembelea pia kuna jina langu, ndio maana mmenifuata. Lakini kusema kweli mimi kitu changu nunua afu ni post. Siwezi nikafanya ujinga brother, kwa sababu sijui kitu gani ambacho nikafanya hapa ni kipi hapa duniani. Kila kitu kishafanyika.
Wewe kuposti kwa maana uliona ko ni mvomvo sana, wengine wamenunua boda.
Unajua boda boda hata ununue maana ni hivyo tu, mimi siwezi nikaposti hata nikikuwa na vomvo chopa, yani siwezi kitu nikaposti. Mazingira yangu yani ni vigumu sana kuposti posti vitu. Maana hata nyumba yangu sioneshagi, vitu vya ndani mwangu sioneshagi. Mimi kama na godoro wala sina, siwezi nikaonyesha watu. Yaani vitu vyangu tu waga ni private kwa ajili ya yani maisha yangu mimi mwenyewe tu. Basi ya.
Lakini pia nani tu nimeona status yako kama ni juzi hiyo kama ni jana hapo ulikuwa umeiweka kwamba nani bodyguard wako anarudi kazini visuni, atarudi kama tarehe 11 hivi. Ya alikuwa kwenye likizo au kuna mambo fulani alikuwa anamsumbua?
Ya bodaboda wangu eti bodaboda bodyguard wangu alikuwa yupo Mwanza kwa ajili ya mwezi Ramadhani, yeye na mimi Muislamu alifungia pamoja na familia yake. Kwa hiyo tulimaliza, nadhani akitoka Gosba hivi ataingia moja kwa moja mpaka kama sio kesho ni kesho kutwa. Akija tu lazima nitawaambia, mtaona tu picha, natembea naye mtaona. Kwa hiyo ni lazima mjue kama amefika. Na ndio hivyo anakuja, kwa hiyo ulinzi unazidi kuongezeka. Wale ambao walikuwa na time ya kunishika labda nishike leo, kesho na kesho kutwa itakuwa ni vigumu kwa sababu tutakuwa na ulinzi tayari.
Pia na msemo wake kwamba mimi ni mlinzi sio kama walinzi wenu,
Yaani sana, kwa sababu ukimwangalia mwili na kila kitu mpaka muonekano wa hela anashinda ulinzi wengine.
mpaka muonekano.
Wa hela na yani na tai yake tu.
Lakini watu wanasema kuwa ule bodyguard yuko kwa Follow kishabiki tu, lakini hakuna mapato yote ambayo anayapata.
Acha watu waseme, kwa sababu ingekuwa eti hakuna mapato asingerudia tena. Kwa shabiki gani bro, ishi kwa mtu, aishi kwangu miezi, mwezi. Alafu tu anaenda tu anapata chochote tena arudie, ni vigumu. Hata mimi nije niishi kwako bro, kama unipatie chochote, hata nikuwe nakupenda aje, ni vigumu sana kuishi. Nikipata nafasi ya kwenda nyumbani ambapo ana maisha mazuri, alafu tena nirudie kwa sababu yako ni vigumu. Kwa sababu si nyumbani kwenu hivyo, nyumbani kwetu panakuwa ni town, naenda kwangu kwa mfano naenda zangu da, kule tunakula vizuri kwa kitu vizuri. Alafu ndio nirudie kwa sababu ya kitu fulani, inakuwa ni vigumu.
Ni kitu gani ambacho kilikushawishigi mpaka ukaamua kufanya kazi na ule? Na tunajua mabodyguard ni wengi sana.
Kwanza nilipendaga hali yake jinsi alivyokuwa nayo. Analia utu, anajua heshima ya mtu. Nikisukuma nikakubali pia body yake jinsi ilivyo, nikasema yes, huyu ni mtu anastahili kuwa na mtu. Mbali nimeamua kumchukua. Nimeagiziaga nauli mimi, nikamleta huko kambini na akakuwa anaishi kwangu. Ngoja na ndugu humu lakini akakuwa anaishi kwangu.
Pia bodyguard wako kuna ahadi ameiweka. Kuna ahadi ameiweka kama ushaisikia.
Ya, nimeshasikia.
Amesema kuwa boda Nyagomeni sio ya kwake. Na ikifika mwezi wa 6 Nyagomeni anatembelea ile boda na anaacha kufanya kazi na Follow.
Pale hakuna boda ya Nyago pale. Boda boda ya mtu blaza ni hivyo tu basi, hata siwezi ingilia ya Nyago na Giant kwa ni ya kwao. Mwacha Giant amuongelee kwa sababu ndio rika ya Nyago. Mimi siwezi nikamwongelea yule hapana. Yeah.
Lakini hiyo ahadi iko pale pale. Ikifika mwezi wa 6 anatembelea tutamuona na Follow kabisa.
Ndio alivyowaambia. Ndio alivyowaambia kwa ahadi ni deni ndio inakuaga. Ya kwa aliwaambia asipofanya hivyo basi ndio mtamlaumu, lakini amewaambia lazima iwe hivyo.
Lazima iwe hivyo kabisa.
Yeah.
Huyo mtoto wako ambaye ulikuwa umemposti alikuwa ndo ameeneza mwaka sasa hivi. Ndio mtoto wako ngapi?
Ndio mtoto wangu wa kwanza kwa mke wangu wa ndani. Yeah.
Kwanza kwa mke wako wa ndani.
Ambao niko naye ndani.
Ulikuwa naye, lakini sasa hivi uko naye.
Kuna yani sasa hivi mimi sina mke.
Sasa hivi uko hauna mke.
Sina mke ndani mwangu, ila na wake pembeni. Kwa mfano nina mke Ulaya, Kongo na hapa Tanzania pia yo.
Miguel.
Ah, no sio Miguel, mke wangu anaitwa Ami Queen. Ndio nilikuwa naishi naye.
Mimi nasema mimi namuongelea tu Miguel. Kuna skendo ziliendelea sana hapo nyuma nyuma kwamba Miguel na Follow Bugatti.
No, Miguel ni miayusho tu wa demu wa kawaida kwa. Unajua sisi mastaa waga watu wengi sana waga wanapenda kupata jina kupitia sisi. Kwa hiyo demu anatafuta nafasi labda kupata jina kupitia sisi. Kwa alienda kwenye mitandao akazungumza napenda follow nitazana vitu kama hivyo. Kwa mimi na sasa nikamwangusha mwanamke. Just imagine mwanamke aende aliye mtandaoni afu muangushe ili uvae ustaki kiasi gani. Kwa nilikuwa naona acha nimsupport ya tazaa tukakaa naye kwenye interview. Sio kwamba mimi nina nia naye wala kutoka naye. Na ukiniangalia mimi na Miguel ni watu endani. Siwezi nikatoka na Miguel hata kidogo, na sina hisia naye na siwezi kuwa na hisia naye. Na hata ingekuwa ni kuchezeana singemchezea kwa sababu sijui angeniridhisha kitu gani. Yeah, mimi naangalia na vima ambao nishagaishi navyo ndani.
Yaani Miguel ana yani hawezi akakuridhisha.
Hata kidogo. Kimuonekano na kila kitu.
Tukiachana na wewe, ni msanii gani mwingine ambao unamuonaga hapa kambini anajua kuchagua upande wa wanawake?
Ya msanii mwingine ambao nilionaga alioaga mwanamke mzuri ni Brother Moda hapa kambini. Ya yule shemeji yangu Diane ule D alijitahidi, alioa mwanamke mzuri. Kwa hiyo ni yani nasemaga ni sio wawili, sijaonaga kila msanii ambaye ashagawa mwanamke mzuri, sijui.
Mbona hujamtaja Nyagomeni, hujamuona nani Shani pale?
Shani sio mzuri bro. Kusema kweli Shani sio mzuri. Sio mzuri, na kama alikuwaga mzuri vya ameshakuwa mbaya kwa sababu amechakalishwa.
Amechakalisha.
Just imagine wewe uje uposti vitu vya mamilioni, vya laki ngapi, alafu mke wako anakuwa yupo fresh, inakuwa ni upumbavu. Ya, kuta pale vile ana nywele kwenye kwapa, ananuka kwapa kwa vitu kama hivyo. Kwa ingawa tupo wasanii tungoja angalia sasa nani wake zetu pia.
Yeah, tunawapendezesha, wanakuwa na muonekano.
Tunapendezesha wake zetu ya.
Yeah.
Mimi na mke Ulaya, najivunia sana kuwa na mke Ulaya.
Sana maokoto yanakuja.
Mimi hata nikiumba kimuziki ni kauli moja tu na natumiwa hela, nafanya mambo mengine.
Yeah.
Yeah.
Lakini wasanii kama Nyagomeni waga anasema kwamba yeye waga hategemei pesa za yani pesa hizo za kutumiwa Marekani, no. Yeye waga anafanya yani ni mziki wake.
Ndio vizuri, ya, mwache tu ategemee muziki ndio vizuri. Yeah, yani muziki bila kitega uchumi ni upumbavu. Ujue hivyo. Yani muziki, ufanye muziki lakini jitahidi uwe na kitega uchumi ndio unajiwekeza. Ndio unaweka nguzo kwenye muziki. Yeah.
Lakini tuseme Shani, mwanamke kama Shani angekuwa kwa Follow Bugatti, sasa hivi tungekuwa tushamsahau kwa uzuri.
Yaani sio kumsahau tu, ingekuwa mshamuibe hela. Kwa sababu ingekuwa ni bonge la peace, kwa sababu ni kwanza ningemgaisha, nampa mwili.
Angekuwa ni yeye na Vonvo.
Ni vom vom. Ya, mimi ningenunua tu mvovo na nawapatia naendesha wenyewe mvovo.
Lakini sasa hivi anatembelea boda, sio Vonvo.
Tembelea boda, naenda sheli na napakiza mafuta kwa bodaboda zangu zingine. Kwa hiyo inakuwa ni ushamba.
Lakini pia uliwahi kusema kwamba boda zako mbili ambazo ziko mtaani huwa uzipeleki sheli. Uliwahi kusema hivyo?
Ya kwangu ya kumbe niko nando waga enda kisheli. Lakini sasa mtaani zinaendaga sheli ndio natakiwa wawe nachangia na ule mdogo wangu kwenda sheli.
Ona, yeye anakuita mdogo wako, wewe ndio unamuita mdogo wako. Sasa hapo hatujui tuseme nani ndio mdogo wake mwenzake.
Yule ndo mdogo wangu kwa sababu namshinda vingi sana.
Yeye anasema sasa ameanza mbele yako mziki.
Kunianza sio shida, angalieni Alikiba na Diamond wapoje. Ndio mkaa mkijua. Yeah.
Tukuweke Mondi Alikiba.
Ndio mwanzo katu mfano hapo ni alitangulia ni nani? Ni yeye, sawa. Okay, Mondi na Alikiba naye tangulia si Alikiba. Kwa maisha yake ni Alikiba tu na maisha yangu itakuwa kimondi. Ingawa sijekezi sana kimondi ile nitakuwa kama Mondi kufuatana jinsi nilivyokutaniwa, nilivyokuja kwenye game.
Lakini pia ashawahi kusema kwamba wasanii wake ambao anawatengeneza kwenye lebo yake Ni wasanii ambao wanaenda na wanapendwa sana na mashabiki kuliko lebo zingine zote.
Aseme msanii wake gani ambaye anapendwa nje ya kambi? Gani tu niambie.
Ashawahi kusema Bobo ni mmoja kati ya msanii ambaye anapendwa.
Si ni hapa hapa kambini, msanii unapendwa hapa kambini, unapendwa wapi bro?
Dogo Zu.
Anapendwa hapa hapa kambini. Ni wa hapa hapa kambini. Ila wasanii wangu wanatembea kwanza huko kimataifa, huko nje.
Mshacha mmepangwa majina Kongo.
Bro, yani sio ni wa huko, tunafahamika huko. Hapa tukija tunawakilisha tu kidogo. Yaani tukifanya muziki hapa hatutegemei hapa sana. Unaenda nje. Yaani muziki wangu ukipiga hapo kwenye klabu za Tanzania zinaishi na za madaa zingine Kigoma, kwenye mkoa wote hapa Tanzania zinaishi na watu wanazisikiliza. Sasa wengine wasanii je?
Lakini pia ashawahi kusema kwamba kundi zingine zinakuwa ni wabanizi sana wa wasanii, lakini kwake yeye wasanii wake ni kama wako fresh, kwa maana ukiangalia wasanii wake wote wanamiliki vitu vikali. Akasema mfano kama iPhone, kila msanii wake anamiliki iPhone, ila kwenye kundi zingine ni kama kuna njaa sana hivi.
Mimi niona sasa hivi naona ninasema kitochi, lakini auto nikusaga online siku hata moja. Kila time ambapo utakuwa nitafutaga mimi WhatsApp, Instagram, popote utakuwa unanikosaga. Kwa kila saa. Ni vigumu. Hata hivi ukipigia simu yangu WhatsApp itaita ingawa itaipokea maana nimeacha nyumbani. Utaita na itapokelewa. Na utaisikia online kabisa. Lakini ni vigumu sana sasa mimi nijionyeshe kama ni mimi maisha kujionyesha na kitu siwezaji. Ndio jinsi nilivyozaliwa mimi. Yeah.
Belami Muka alikuwa kambini. Belami Muka amefika hapa kambini na amekaa kama siku 3 4 hivi, lakini Follow Bugatti hatukumuona kama akiwa karibu karibu naye sana. Sira mafanikio hapo, tuseme shida ni nini hasa?
Kwa sababu mimi simjui. Mimi sinafutaga mtu ambaye namjua, mimi simjui wala kumfahamu. Ingekuwa tena ananijua na kunifahamu ndo angenitafuta follow. Nimeingia kambini 1 2 3 tafutani ndo ningemtafuta. Sasa unaingia mimi sikufahamu afu ndo nikushobokee. Ule anashobokea na wajinga ambao anamfanana na yeye. Mimi siwezi shobokea mtu wa hivyo ambao anamfanana na yeye.
Wajinga. Lakini